Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, tunawakaribisheni kwenye kipindi chetu cha Tiba ya Kiislamu na mazungumzo yetu kama tulivyokuwa tukizungumza hapo awali yanahusu chakula kinachoitwa sawiq, na tumekuwa tukizungumzia kwenye vikao vilivyotangulia aina tofauti za sawiq, yani hasa ilikuwa ni riwaya ambazo tulielezea ambazo zinazungumzia umuhimu wa kutumia sawiq na faida zinazopatikana kwenye sawiq na baadhi ya matibabu ambayo yanapatikana kutumia kutokana na sawiq pia vile vile. Leo katika mazungumzo yetu tunaanza kuzungumzia kuhusu aina ya kwanza ya sawiq ambayo itakuwa ni sawiq ya ngano. Sawiq ya ngano inatayarishwa vipi na ina faida gani katika upande wa matibabu ya tiba ya Kiislamu? Haya ndiyo mazungumzo yetu ambayo tutakuwa nayo katika kikao chetu cha leo. Tukirudi kwenye sawiq, tulisema sawiq hasa ni nini? Ni aina ya nafaka ambazo zinatayarishwa kwa kupikwa, yani kwa kukaangwa bila kutumia mafuta. Sasa kwa upande wa ngano, hasa sawiki ya ngano ni sawiki ambayo inatayarishwa kwa kutumia unga wa ngano, lakini kwa kuwa siku hizi kuna tatizo ambalo lipo katika nini, ngano yenyewe au mchele, samahani, unga wenyewe wa ngano, inabidi uchukue wewe mwenyewe ndio ufanye kazi ya kujiandalia unga wenyewe. Hasa unga kwa siku hizi kwa bahati mbaya, na mikate ambayo tunaitumia pia vile vile, na ngano ambayo unga ambao tunatumia wa ngano umeondolewa vitu ambavyo ni msingi, ambavyo ni muhimu sana, ambavyo vitu hivi ndivyo vimebeba faida chungu nzima katika chakula kile. Sasa nikirudi katika kuelezea hasa ngano vile ilivyo, kabla ya kuelezea nini jinsi ya kutayarisha sawiki ya ngano, tuweze kujua hasa ngano imejengeka vipi kimaumbile. Ngano hasa, kila mbegu ya ngano unapoipasua, inapopasuliwa, ina vitu vitatu. Kitu cha kwanza, baada ya kuwa mtu ameenda kwenye shamba akavuna na kulete ngano yenyewe, ile mbegu ya ngano kabla ya kufanyiwa nini kitendo la kusagwa, huwa tukiangalia katika maumbile yake huku juu yake kuna ile ngozi ya juu ambayo ndiyo huwa ina nini, inaitwa kwa Kiarabu, kwa Kiswahili inaitwa wishwa hii, au kwa Kiingereza ndiyo sheli ambayo inayobeba ngano yenyewe au vilivyoko ndani yake. Hii inatolewa wakati kwa bahati mbaya inapotengezwa nini, unga unapotayarishwa, ambao tunanunua unga mweupe au white flour ambao tunayotumia katika kupikia mikate yetu. Sasa hii bran kwa Kiingereza, bran kwa Kiswahili wishwa, ina umuhimu sana, na hasa hii ndio imebeba faida kubwa ambayo inapatikana kutokana na ngano, na inapotolewa basi itakuwa faida zimekwisha au ni faida ndogo zaidi inayokuwa imebaki. Tunaambiwa hata katika hadithi ya kwamba hii isitolewe. Katika hadithi moja inasema ya kwamba lau rufi'atil qushur la hufiratil qubur, yani lau kama haya maganda au tuseme wishwa utatolewa, au tuseme kwa Kiingereza bran, itatolewa itupwe iwekwe kando, lau rufi'at, ikiwa itaondolewa na mtu asifaidike nayo, la hufiratil qubur, yani maana yake ni kwamba makaburi yangechimbwa. Yani maana yake ikiwa watu hawatatumia hii, wajizoeshe kutumia tu nini, ngano bila ya kuwa na nini na wishwa yake, yani hiyo ni maana yake sasa ni kujiandaa kwa kifo, yani maana yake magonjwa yatapatikana. Na sasa hivi tunaona magonjwa mengi yanapatikana kutokana na kutotumia wishwa, kutotumia bran. Kwa nini? Kwa mfano ugonjwa wa kisukari sasa hivi umeenea, na kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutumia unga mweupe kwa ajili ya kukula mkate mweupe. Sasa mtu anatakikana kuitumia. Hiyo ni ya kwanza ambayo hutolewa na huwa haiwekwi katika unga, ili uwe mweupe unatolewa hayo maganda au wishwa. Kitu cha pili ambacho hutolewa pia, ambacho wao hutumia kwa faida za pembeni ni nini? Ni kitu mbegu asili mbegu ambayo huwa ni ndani, ambayo inaitwa jam. Jam tusielewe kwa Kiingereza kimakosa ya kwamba jam ni nini? Ni bakteria, yani germs, yani la jam, yani ni kile kiungo ambacho huwa ndio kinakuwa kina germinate, ndio sababu ikaitwa jam. Ina germinate, inakuwa asili, ikiwekwa ndani ya mchanga, hii mbegu ndio inakuwa na inatoa nini? Inatoa mmea ambao unakuwa ndi nini? Ngano inatokana naye. Sasa hii inapotolewa pia ina faida chungu nzima. Sasa sisi hubakishiwa nini? Kiungo cha tatu ambacho huwa ndio cheupe, ambacho huwa ndio kimekuwa ndani, kilichoko ndani ya nini? Ya wishwa, ndani ya ganda hii ambayo ndio nini inayo ambayo tumesema. Sasa hii inapobaki na hii jina lake inaitwa endosperm kwa Kiingereza. Hii endosperm ni aina ya mchele nini ya nini, kiungo cheupe cheupe ambacho ndio kinabaki, na ndio hicho ambacho watu huwa wanatumia, ambacho faida yake ni kwamba ndani yake kina starch nyingi, na ndio husababisha pia sukari kupanda mtu anapotumia unga kama huu ambao umetolewa vitu vyake. Lakini inapokuwa vitu hivi vimeachwa vyote, inakuwa ni faida kamili, na ndio sababu, kwa sababu wengine wamejua hasara iliyoko. Wakati mwingine utakuta ya kwamba wanakuuzia mkate ambao wanasema ya kwamba ndani yake umetumia whole wheat, yani whole wheat, yani ngano nzima imeachwa ndani yake, hata ingawa wakati mwingine huwa wanatumia ujanja ili kukuvutia ndio uweze kununua, lakini vitu vingi vimetolewa. Sasa baada ya kuwa tumeelewa pale ni kwamba unga ambao sawik inatayarishwa na inafaa itayarishwe kwa njia hii, inatayarishwa kwa kuchukua ngano yenyewe wewe mwenyewe uisiage na kusaga ngano hii. Waweza ukatumia mashini inayoitwa blender ambayo watu mko nayo kwenye nyumba, unaisaga. Ukishasaga unga wa ngano huu, utakuta kuna nini, viungo au wishwa ambao unaonekana. Kuna viungo ambavyo ni vigumu vigumu zaidi na kuna nyingine ambayo ni laini kama unga. Sasa wewe utakapokuwa umefanya vile, umeisaga, kitu ambacho utakachofanya ni kuichunga. Utaichunga na kuiweka pembeni, hii ambayo ni ngumu, ni nzito, alafu hii ambayo ni laini pia itakuwa pembeni. Alafu kisha utachukua chombo chako cha kukaangia na utakaanga hii ambayo ni laini peke yake, na hii nyingine ambayo ni ngumu, ni nzito, ambayo ndani yake inawishwa zaidi pia nini uikaange peke yake. Hii nyingine kwa sababu ni laini, kuiva kwake itakuwa ni haraka na itaiva kwa labda kama nusu saa, kwa sababu inapokea moto haraka. Ukiona baada ya kuikaanga bila mafuta imebadilika, imekuwa rangi ya buni, yani brown color. Ikiwa imebadilika kwa njia hii, basi itakuwa inatosheleza, alafu utaiweka kando, na hii nyingine utaikaanga kwa njia nyingi hii hii, na hii kwa sababu ya kuwa ni ngumu itachukua muda kidogo kuiva au kukaangika, na itachukua labda hii ikiwa ni nusu saa, hii itachukua karibu masaa 2.
Baada ya kuwa na hivi, utakuwa ukikoroga isije ikawa itaungua, kwa sababu ikikaa vile ikiwa ni moto tu basi itakuwa yaweza kuungua. Baada ya kuwa imekuwa hivi umeikaanga imekuwa tayari na hii nyingine imekuwa tayari, utazikusanya pamoja, na waweza pia ukitaka waweza kuikaanga tena mara ya pili, kuisaga mara ya pili ili iweze kuwa laini. Sasa kitakuwa ni kitu kimoja. Sasa hii ndiyo inayoitwa sawiq ya ngano. Hii itakuwa imekamilika na ina faida zile ambazo zinazohitajika. Sasa sawik inapokuwa iko tayari kwa njia hii, sasa faida zake ni zipi? Inatibu kwa njia gani? Sasa mazungumzo yetu kwa dakika chache tutazungumzia kuhusu faida zinazopatikana kwa sawiki ya ngano, yaani inatibu mambo gani au ina faida zipi, kama vile riwaya zinazungumzia. Sawiki ya ngano, miongoni mwa faida ya kwanza ni kwamba mtu anapoitumia, anapoila, inanonesha mtu na inaongeza, inakuza nyama za mtu zinakuwa. Hiyo ndio faida ya pili nyingine katika hizo faida. Na inakuza nyama, ni mifupa ya mwili. Yaani maana yake ni kwamba, kwa ufupi ni kwamba ikiwa inakuza mifupa, inasaidia magonjwa ambayo yanatokana na mifupa. Kwa mfano kuoza kwa mifupa au kulika kwa mifupa. Hii inatibu magonjwa kama haya ambayo yana matatizo ya mifupa kama vile arthritis. Arthritis ni mojawapo wa matatizo ambayo yanatokana na mifupa, yani mifupa ya miguu kwenye joint kwa mfano, unakuta kuna fura na miguu inakuwa ina maumivu. Sasa miongoni mwa dawa ambazo zinasaidia ni kutumia hii, kwa sababu inakuza mifupa ile, kutumia kila siku. Na kwa upande wa kunona, ukitaka ndio faida ile ya kunona ipatikane, ndio mwili uweze kukua na kunona. Wale ambao huwa wana miili ya kukonda sana, anapotaka kupata mwili ambaye ni mkubwa, kwa mfano ni mtoto au ni mwanamke, akitumia hii sawik na kwa kuchanganya na sukari, inasababisha mtu anaweza kunona na mwili wake unapata nyama zaidi. Hiyo ni faida miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana kwa nini. Na pia uwezo mtu aweza akachanganya na sukari na maji kidogo, hamna tatizo. Na faida ya pili ambayo inayopatikana ni kwa mtoto. Ikiwa mtoto atalishwa hii akiwa mchanga, yani turudi nyuma kidogo, kabla ya kuzaliwa. Kuna watoto ambao huzaliwa wakiwa na kasoro, ni watoto kama vile tunasema ni watoto ambao ni disabled, ana upungufu wa akili, mwili wake labda una upungufu, ni kiwete na nini, hali kama hizo. Tunaambiwa katika riwaya ya kwamba tuwalishe watoto, yani mzazi atumie kabla ya kuninia kupata mimba. Kwa mfano, kwa uchache kabisa, ikiwa kwa faida ya huyu mtoto, ikiwa mama wiki mbili kabla ya kuwa amejifungua atumie hii sawik ya ngano, na kisha atakapojifungua awe atatumia pia baada ya kujifungua, na yule mtoto aendelee kuitumia akiwa ananyonya wakati mama yake anaitumia na mtoto anatumia pia. Vile vile mtoto anatayarishiwa, anawekewa pia na analishwa ile sawik, yule mtoto atakuwa ni mtoto mwenye nguvu. Na ikiwa wazazi, kama vile hadithi pia inasema, ikiwa mzazi atatumia sawik kabla ya kukutana mume na mume mke kabla ya kukutana, atumie sawik na mke pia atumie sawik, alafu kisha wakikutana, akishapata mimba pia mke aendelee kutumia sawik, yule mtoto atatoka akiwa mtoto ni mwenye nguvu na wala hatakuwa na kasoro yoyote ya kiwiliwili. Hii Ni kama vile hadithi zimeelezea, na kuna faida nyinginezo ambazo zipo. Inshallah tukutane kwenye kipindi kingine, alafu tuendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.